Karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu. Takuwa na eneo la kwanza na eneo la pili, alafu nitamalizia na vizuizi vya Roho Mtakatifu. Taka nizungumuze karama za Roho Mtakatifu, eneo la kwanza na eneo la pili, lakini nitamaliza na vizuizi vya Roho Mtakatifu. Pozungumza habari ya karama, karama lina tafsiri ya kipawa au zawadi. Karama lina tafsiri ya kipawa au zawadi. Maana ya karama, karisma, ambalo hutumika zaidi likiwa na maana ya upendeleo au zawadi. Karisma, neno la Kigiriki ambalo hutumika zaidi likiwa na maana ya upendeleo au zawadi. Tunapozungumza habari ya karama, tunazungumza swala zima la zawadi kutoka kwa Mungu au upendeleo fulani kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kitu maalum ambacho Mungu anakiweka ndani wa karama. Namba A, nasema karama tisa zilizokuu. Karama tisa zilizokuu. Katika Wakorintho wa kwanza 12:31 anasema, takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo nitawaonyesha njia iliyo bora. Takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo nitawaonyesha njia iliyo bora. Kwenye kundi hili tunakwenda kuona karama kuu tisa ambazo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 11. Hapo tunaona karama kuu tisa katika eneo la kwanza au mgawanyo ule wa kwanza, lile eneo la kwanza kuna karama inaitwa neno la hekima. Kuna karama inaitwa neno la maarifa. Kuna karama inaitwa imani. Kuna karama ya kuponya. Kuna matendo ya miujiza, namba 5 hiyo. Namba 6 kuna unabii. Namba 7 kuna kupambanua roho. Namba 8 kuna aina za lugha. Namba 9 kuna tafsiri za lugha. Omba kama umejazwa Roho Mtakatifu au kama hujajazwa Roho Mtakatifu, unielewe na uzingatie sana katika maeneo haya. Kwa hiyo zile karama tisa tunazozipata katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 11, zimegawanywa katika makundi makuu matatu. Zimegawanywa katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza zinaitwa karama za usemi. Kundi la pili zinaitwa karama za ufunuo. Kundi la tatu zinaitwa karama za uweza. Kundi la kwanza zinaitwa karama za usemi. Kundi la pili zinaitwa karama za ufunuo. Kundi la tatu zinaitwa karama za uweza. Na zile zote ziko tatu tatu katika mgawanyo ule wa haya makundi matatu. Kwa hiyo katika haya makundi matatu unapata karama tisa za Roho Mtakatifu.
Kwa mujibu wa maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 11. Namba A, karama za usemi. Hizi karama huhusisha kusema neno au matamshi. Zinahusisha kusema neno au matamshi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana zinaitwa karama za usemi. Karama hizo ni unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Karama hizo tatu, karama za usemi ni unabii, Isaya 53 mstari wa 5, Yeremia 19 mstari wa 14 mpaka wa 15. Aina za lugha, Wakorintho wa kwanza 14:21, Wakorintho wa kwanza 15:28, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 21 na Wakorintho wa kwanza hiyo sura hiyo ya 15 mstari ya 28. Ya karama za usemi tunazo karama tatu: karama ya unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Naposema karama ya unabii, manake mtu akapewa kitu maalum kwa ajili ya kulijenga kanisa kutoka kwa Mungu, au kulionya kanisa, au kulikemea kanisa, au kulitahadharisha kanisa. Roho Mtakatifu anasema ndani ya mtu kupitia karama hii ya unabii. Lakini kwa namna nyingine pia, hii kwenye Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 unakutana na huduma tano, huduma tano zilizoko pale. Mojawapo ya huduma tano ni unabii. Sasa ile ni huduma, hii ni karama. Kwa hiyo pana karama ya unabii, pana huduma ya kinabii. Lakini aina za lugha, unaposema karama ya aina za lugha, maana yake zipo aina nyingi za lugha za kimbingu na za Roho Mtakatifu. Na hizi aina zote za lugha, hii karama maana yake inachukua vitu vya kimungu katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kunena lugha ya kimbingu katikati ya kusanyiko la wana wa Mungu, alafu yenyewe inaweza ikaishia hapo ikanyamaza, alafu inaibuka karama ya kutafsiri lugha ile iliyokuwa inanenwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya kimbingu. Yenyewe inatafsiri yale maneno ambayo hayo hayatokani na akili za kibinadamu au na vile mtu atakavyo, bali Roho Mtakatifu akishaweka ile karama ya kunena ndani ya mtu, lazima pawe na machoni pa watu wote. Karama hizi ni neno la hekima, neno la hekima. Mwanzo 25 mstari wa 22 mpaka 23. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Hii inaitwa karama ya neno la hekima. Hii karama ya neno la hekima yenyewe inachungulia ndani au inaingia ndani ya ulimwengu wa roho, ndani ya nia ya Mungu, alafu inachukua vitu vilivyo ndani ya nia ya Mungu inavileta machoni pa mwanadamu. Inaitwa karama ya neno la hekima. Karama ya pili katika karama hizi tatu za ufunuo inaitwa neno la maarifa. Hii karama ya neno la maarifa tunaona Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Wafalme wa pili sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 27. Inavyofanya kazi hii karama ya neno la maarifa, yenyewe inayachukua mambo yaliyo sirini ndani ya moyo wa mwanadamu, yenyewe inapenya ndani ya ufahamu na akili na mawazo ya mwanadamu, alafu inayachukua yale yaliyokuwa yamefichika au inaona nia iliyoko ndani ya mwanadamu, alafu inayaleta peupe yale mambo yaliyokuwa yako ndani ya moyo wa mwanadamu yaliyokuwa yamefichika. Kwa yenyewe inaona ndani ya nia ya mwanadamu. Karama ya neno la hekima yenyewe inaona nia iliyoko ndani ya moyo wa Mungu na ndani ya mapenzi ya Mungu. Karama ya neno la maarifa yenyewe inaingia penya kuona vitu vilivyofichika ndani ya moyo wa mwanadamu na kuviweka bayana au wazi. Na ndani ya kundi hili pia kuna karama ya tatu inaitwa karama ya kupambanua roho. Mwanzo 18 mstari wa kwanza, Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka 13. Karama ya kupambanua roho, kwamba hii ni roho ya Mungu au ni roho ya mwanadamu au ni roho ya shetani. Maana kuna roho tatu. Kuna roho ya Mungu, kuna roho ya mwanadamu, kuna roho ya shetani. Kwa hiyo yenyewe inapokuwepo inafanya kazi, hata kama mtu akasema neno la kinabii, akasema neno ambalo linaonekana ndani yake limetoka kwa Mungu, yenyewe inaingia kupambanua kwamba je, hili ni la Mungu au ni la mtu mwenyewe au ni la shetani. Inaitwa karama ya kupambanua roho. Na hii ni ya muhimu ndani ya kanisa, hasa katika kipindi na katika kizazi tulicho nacho, kizazi kilichoingiliwa na mambo mengi ya utandawazi, kizazi ambacho kinatamani kiitoe dunia kilete ndani, kiondoe dunia nje kilete ndani ya kanisa. Hii karama ni ya muhimu sana, na lazima ifike mahala tupambanue yaliyo ya Mungu na yasiyo ya Mungu, yaliyo ya Mungu na ya shetani, yaliyo ya Mungu na ya kibinadamu na ya kwako, yatawekwa wazi kupitia karama ya kupambanua roho. Hapo tutakujua kwamba wewe ni wa Mungu au ni wa shetani. Maana sio wote tuko hapa tuko safi, sio wote tunaoingia na kutoka hapa parapanda ikilia saizi tunaenda mbinguni. Hapana. Na ndio maana unahitaji kusimama kwa miguu yako mwenyewe katika safari ya wokovu na katika safari ya kuelekea kwa Baba. Hutaki kusimama kwenye miguu ya mtu awaye yeyote, wala kuiangalia sura ya mtu, wala kuangalia elimu ya mtu, wala kuangalia fedha ya mtu, wala kuangalia ufahari wa mtu, wala kuangalia ushawishi wa maneno ya mtu. Unatakiwa usimame kwa zamu yako na.
Kwa miguu yako mwenyewe, maana tunaishi zama za uovu, tunaishi nyakati mbaya. Biblia inasema siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Tuko ndani ya nyakati za hatari. Kanisa linapita kwenye nyakati za hatari. Kanisa liko kwenye mazingira ya hatari. Kwa hiyo tusipokuwa macho, kanisa linavamiwa usiku na mchana na maroho ya mashetani, na tusipokuwa na ile roho ya kuzipambanua hizi roho, tumekwisha. Si kila king'aacho ni dhahabu. Shetani naye ndiyo kipindi chake hiki tulicho nacho cha kujigeuza kwa mfano wa malaika wa nuru, ijapo ni wa giza, lakini anajibadilisha badilisha ili ajionyeshe kama malaika wa nuru, ili awapige upofu walio kwenye nuru, alafu awapumbaze, awachukue akili zao, awafanye kuwa mateka, alafu waende jehanamu. Ni nyakati unazotakiwa kujilinda kuliko nyakati zingine zozote. Acha kucheza na maisha ya wokovu, acha kucheza na maisha ya imani hii ambayo wengine walijitoa muhanga, walifia imani hii, walikubali kuchinjwa, walikubali kupigwa mawe, walikubali kuchapwa na misumeno, walikubali kupigwa nyundo, walikubali kukatwa vichwa vyao, walikubali kuchunwa ngozi, walikubali mateso mazito, lakini hawakuikataa imani hii. Waliendelea kuikiri mpaka saa ya mwisho, waliendelea kusimama nayo mpaka saa ya mwisho. Ndio maana imetufikia na sisi wa zama hizi za mwisho, kwa sababu kuna watu walionyesha msimamo. Karama ya kupambanua roho. Hii roho ni ya namna gani? Hili fundisho linakubaliana na Biblia, na kila fundisho ambalo litaletwa lisilokubaliana na neno la Mungu, hatungesimama ukasema sikilizeni, asema Bwana majeshi, alafu ukapotosha neno, tunasema huyo sio Bwana majeshi, hiyo ni roho iliyokuvamia, aidha ni ya kwako mwenyewe au ni ya mashetani ndani yako. Dira yetu ni neno la Mungu, kipimo chetu ni neno la Mungu. Haleluya! Kioo chetu ni neno la Mungu. Sisi chochote kitakachokuwepo, utakachosimama nacho, lazima turudi kwenye neno. Neno linasemaje katika hiki? Sasa hivi kuna Biblia za mpinga Kristo zimeanzwa kuenezwa duniani. Kuna tajiri mmoja shoga ameamua kutengeneza Biblia, mamilioni ya Biblia, na anazisambaza duniani kwa kasi kubwa, na yameondolewa baadhi ya maneno mbalimbali ya Biblia hii, zaidi ya maneno 64,000 yameondolewa ndani ya Biblia. Wameondoa vifungu mbalimbali ambavyo wanaona ni kama vinawabana kwenye mambo yao. Wameondoa vifungu mbalimbali kutoka Agano la Kale, wamekuja kwenye Injili zile za Yesu Kristo, wamekuja kwenye nyaraka zote za Paulo na za wengine, wamechomoa vitu mbalimbali, alafu wametengeneza Biblia yao na wanaisambaza duniani. Mashoga ambao sasa tayari ni kama wameikamata dunia kwa namna yake. Hiyo ni roho ya mpinga Kristo imekuwa wazi, na lazima tufike mahala tujue namna ya kuzipambanua hizi roho. Maana wakati unafika, sio kila Biblia utakayoiona mtaani ni ya kuinunua. Lazima uwe makini.
Naposema karama za uweza, hizi ni karama zinazodhihirisha nguvu ya Mungu ya kiutendaji, ya kulithibitisha neno la Mungu lililo hai, ya kumthibitisha Mungu wa kweli, Mungu ambaye habadiliki, Mungu ambaye hasemi uongo, Mungu ambaye si mwanadamu hata kanena uongo. Hizi karama tatu zinamdhihirisha Mungu na matendo yake makubwa na nguvu zake katikati ya waaminio. Hizi tunaita karama za mlipuko wa nguvu ya Mungu, karama za mlipuko wa moto wa nguvu ya Mungu zinaitwa karama hizi za uweza, karama za mlipuko wa ile nguvu ya Mungu inayoshuka kufanya kazi katikati ya wale waaminio. Na hizi karama tatu ni karama ya imani. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka 16. Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka wa 41. Danieli sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 23. Karama ya imani. Sio imani ile ambayo wote tunayo. Haisemi hiyo. Sio imani ile ya kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua siku ya tatu, yani alikufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Sio hiyo imani inayozungumza ya kuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka. Hii ni karama yenyewe, ni tofauti na ile imani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambayo kila mmoja huyo aliokoka amepitia hapo. Ndio maana ukaongozwa sala ya toba. Amina. Haizungumzii hiyo, sio karama hiyo. Karama inayozungumziwa hapa ni karama yenyewe ya imani, kwamba likitamkwa neno yenyewe, ikitamka neno la kiimani kwamba inakuwa hivi, inakuwa hivyo, inatokea. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatendeka, kuna jambo linaumbika saa hiyo hiyo na mazingira hayo hayo kwa neno la hii karama ya imani. Karama ya pili katika fungu hili ya karama za uweza ni karama za uponyaji. Karama za uponyaji. Karama za uponyaji. Karama za uponyaji. Kwa Roho Mtakatifu analeta ndani ya mtu kama apendavyo karama za uponyaji. Karama hii ni tofauti na ile huduma ya kutoa mapepo ambayo kila mmoja aaminiye amepewa nafasi ya kutoa pepo. Kila aaminiye ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi amepewa uweza, amepewa huduma ya kutoa pepo. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ishara hizi zitafuatana pamoja na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Pepo.
Kwa hiyo kazi ya kutoa pepo ni ya kila aaminiye, lakini karama ya uponyaji ni special kabisa ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kiweka mkono juu ya mgonjwa, ile karama inafanya kazi wakati huo huo. Karama ya uponyaji, mtu akimwombea kupitia karama hii ikiwa ipo ndani, lazima jambo la uwezo wa Mungu litokee, lazima nguvu ya Mungu idhihirike, lazima matendo makuu ya Mungu yadhihirike, kwa sababu Kama hujaridhika na huduma yangu ambayo Mungu amenipa mahali hapa, aisiondoka mchana kweupe. Yaani utoke mchana kweupe. Mimi sinaga wokovu wa kubabaishana na wokovu wa kubembelezana bembelezana. Kama umeamua kwenda mbinguni, twende mbinguni. Kama umeamua kubaki duniani, nenda duniani. Kama unaoni, nenda kwa hao. Usilete chokochoko hapa. Hautafanikiwa, hautakuwa salama, hautakuwa imara, hata dua zako hazitasikiwa. Maisha kama kipofu, unataka yatokee kwako. Ndio uamini kwamba Mungu wa madhabahu hii ni mkali, sio Mungu ambaye ni wa kumzoea zoea. Utaanza kugonganisha vichwa vya wachungaji, utaanza kugonganisha madhabahu za watu. Acha, sio uliloitiwa hilo. Na kama huna uhakika na mwito wako wa wokovu, rudi duniani ukajianze upya. Lakini kama uhakika na wokovu wako na hii madhabahu unaiamini, tulia kwenye madhabahu hii, alafu iheshimu. Usinene mabaya, maana ukinena mabaya, kile unachokipanda kitakurudia mara saba, alafu utaharibikiwa wewe, hautabaki salama. Mimi simtumikii Mungu bahari, namtumikia Mungu aliye hai kwa taarifa yako. Amen. Amen. Alafu nikitamka neno baya kwa ajili yako kwamba iwe inakuwa tena sekunde chache. Mimi nikipiga magoti nikakuombea vibaya, imekula kwako, imekwisha. Lakini nikipiga magoti nikikuombea mema, mema yanafunguka, baraka zinafunguka, uzima unafunguka, mambo makubwa ya kimbingu yanatiririka kwa ajili yako. Maana nimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Wewe vipi? Mungu Baba ameniamini, Mungu Mwana ameniamini, Mungu Roho Mtakatifu ameniamini, na yu juu yangu na amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, wafungwa wapate kufunguliwa, mateka wapate kuachwa huru, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Rikobosaka. Haleluya, haleluya. Hata kama utanipenda Yesu, nashukuru ananipenda kuliko wewe. Alafu upendo wako unaweza ukawa ni wa kinafiki, lakini upendo wa Yesu wa Kalvari ni upendo wa agape. Ha. Tafuta mtu wa kumbabaisha. Alafu akawa salama. Wamejaribu na watu, shetani akawatumia ili kujaribu kuanza kutikisa hiki kisiki king'oke. Hata wachungaji wako ambao wakati mwingine unaweka moyoni mwako kuliko mchungaji wako walijitahidi kuking'oa hiki kisiki, imeshindikana. Wakasema